Asanteni sana. Tuliongea katika kipindi chetu cha kwanza kwamba tunataka tuhubiri Injili ya utakatifu. Tumetafuta nafasi nzuri zaidi ili kusudi tuweze kuhubiri Injili ya utakatifu kwa watu wote. Tunaamini imekosekana mitaani. Sasa kwa kuanzia leo tunataka tuangalie japo kidogo, mtu aliyeokoka anatakiwa awe wa namna gani katika utakatifu wake. Kama tunavyojua, huyu mtu aliyeokoka anatakiwa kusomeka kama barua. Yaani mtu aliyeokoka anatakiwa aonekane kwamba ni tofauti na wale wengine walio mitaani ambao hawajaokoka. Ukienda kwa askari utaona ana mavazi yake. Ukienda kwa nesi ana mavazi yake, na daktari na hali kadhalika, na awaye mwingine yoyote mwenye kazi maalum anakuwa na mavazi yake. Sasa na mtu aliyeokoka anatakiwa aonekane kabisa kwamba huyu ni tofauti, ni wa tofauti, ni wa tofauti na wengine. Sasa nini tulitaka kusema hapa? Kitu kidogo nataka kusema kuhusiana na mavazi ya mtu ambaye ameokoka. Mtu huyu ambaye ameokoka na amepania kabisa kwenda mbinguni anatakiwa awe na mavazi ya namna gani? Mavazi ya mtu huyu yanatakiwa awe ni mavazi ambayo ni ya kujisitiri tu, kwa ajili ya kufunika mwili wake, na wala si kwa ajili ya kujilemba, kuonekana, kujionyesha kwa watu. Iwe ni kwa ajili ya kusitiri mwili wake tu. Sasa kwa upande wa kina mama kwa mfano, wanatakiwa wawe na mavazi ya staha, wafunike miili yao yote na hata mabega yasingeweza kuwa yanaonekana, na popote pale pasionekane waziwazi. Huu ndio unaweza kuwa utakatifu. Katika Warumi 12, Warumi 12 mstari ule wa pili inasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kuna mavazi ya mtu huyu ambaye ameokoka yanatakiwa yasiwe mavazi ya watu wa dunia hii. Haya mavazi ya kuvuta jinsia nyingine namna hii hayapaswi kuonekana kwa mtu ambaye ameokoka na amepania kabisa kwenda mbinguni. Kwa kina mama kwa mfano, hawapaswi kuwa na mavazi yale ambayo ya kubana kupitiliza namna hii ili kujaribu kuvuta hisia kwa jinsia nyingine. Kwa kuwa na mavazi ya kujisitiri, lengo liwe ni kujisitiri tu na si vinginevyo. Na kwa kina mama, mapambo ya namna yoyote yanayoitwa mapambo, kujipamba kwa ujumla wake, si kitu ambacho kinawafaa Wakristo wale ambao wamepania kabisa kwenda mbinguni, waliopania kumpendeza Mungu wetu. Katika Timotheo wa pili, katika Timotheo wa kwanza, tafadhali samahani, Timotheo wa kwanza sura ile ya pili, sura ile ya pili mstari wa 9 na kuendelea. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Unaona hapa nazungumza kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa Kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Namna hiyo. Kumbe yanatajwa hata mambo ambayo yanaweza kuonekana kama ni madogo, ambayo ni kama kitu cha kawaida tu. Hapa Biblia inazungumza habari za kusuka nywele vile vile kwa mtakatifu wa Mungu. Hatakiwi kusuka nywele kwa namna hiyo, anatakiwa asitunze tu, azikate tu, na wala asijaribu kufanya makarikiti ya namna mbalimbali, kuyatengeneza na kugeuza nywele zake za asili ili kusudi aonekane yeye ni tofauti, kama vile kuigaiga zile nywele za kizungu namna hii. Anatakiwa yeye awe vile vile alivyokuwa, nywele zake za asili kama zilivyo zibaki kuwa hivyo hivyo za asili yake. Hilo linampendeza Mungu upeo. Na katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 3:3, sura ya 3 mstari ule wa 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Tena narudia tena, kusuka nywele, kujitia dhahabu, kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Unaweza kuona kumbe mapambo hayahitajiki, ikiwemo huko kusuka nywele. Na kujipamba kunakozungumzwa kwa Bwana Yesu hapa ni kule kujipamba kwa ndani. Tujipambe ndani, ndio huo unaozungumza habari ya upole, utu wema, upendo na vitu kama hivyo, kwamba iwe ni ndani, huku nje Mungu hapendi kabisa mapambo ya namna hiyo. Naweza kufundisha somo kama hili, lakini wengine wanaweza silipende kabisa. Jamii kubwa kabisa inaweza sipende kabisa somo la namna hii. Wao wanataka wajipambe, waonekane kama wazuri hivi kwa jinsi dunia inavyotaka. Sasa tumesoma mwanzo pale katika Warumi 12 mstari wa 2, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Chochote kile ambacho dunia kinaipenda sana, kwa mtakatifu wa Bwana uliyepanga kabisa uingie mbinguni, kiache kabisa, kiache kabisa, kwa sababu kitafanya Mungu wetu asipende, kwa sababu ameshasema katika neno lake hataki. Sasa kama yeye hataki, utakitakeje wewe na bado unataka Mungu huyo huyo akupeleke mbinguni? Chochote ambacho Mungu amekikataza, kwa jina la Bwana ni heri kiache tu, kiache tu, ili uweze kumpendeza Mungu wetu na hatimaye aweze kukupa nafasi ya kuingia mbinguni namna hii. Na mahali pengine imezungumza habari ya usalije sasa kama wewe ni mwanamke. Sasa pia imetoa mwongozo kwa ufupi kwamba unapoingia kanisani usali namna gani, uwe wa namna gani, uwe na muonekano wa namna gani ukiwa kanisani. Sasa napo tena pana maelekezo katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 5 anasema hivi: bali kila mwanamke asalipo na anapohutubu bila ya kufunika kichwa, yuaibishwa kichwa chake, kwa maana ni sawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele zake, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake na kunyolewa, na afunikwe. Sasa ukienda katika mstari wa 10 anasema hivi: kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Kumbe mwanamke anapokuwa ameingia kanisani kwa ajili ya kusali, Ajili ya kusali. Maana hapa imesema asalipo au anapohutubu afunike kichwa chake. Sasa isitokee tunaanza kubishana jambo ambalo limeandikwa, anza kusema hiyo ni labda ni taratibu za kanisa fulani. Hakuna cha kanisa hapa, hii ni Biblia. Hapa si swala la kanisa fulani, hapa ni Biblia imesema afunike kichwa anapokuwa anasali. Na sura nzima hii ya 11 inazidi kurudia jambo hilo hilo, inaelezea jambo hilo hilo. Tena imesema kwa ajili ya malaika. Sasa maana yake nini hapa? Ina maana malaika wakitaka kuja kumimina baraka, wametumwa walete baraka katika kanisa, hawapendezi kuona kichwa chako kiko wazi. Na je, kama umevaa wigi, umefanya hivi, hapo ndio sasa unaweza ukaona ni hatari zaidi. Hujafunika kichwa kama alivyosema, umeweka manywele ya bandia ya kutoka sijui wapi, labda ni manywele ya kutoka India huko ambako walitoa katika miungu yao, wewe ndio umefunika. Hebu jaribu kuimagine huyo malaika ataweza kumimina baraka hizo za namna gani? Sasa hii ni Mungu amesema, anasema kwa ajili ya malaika. Tutahoji nini hapa? Hatuna hata la kuhoji. Tunachotakiwa kufanya ni kutii tu. Maana utii wa kwetu tuliookoka ni kama utii wa kijeshi. Yaani Yesu ndio kamanda wetu. Akikwambia geuka nyuma, geuka nyuma. Kwambia songa mbele, songa mbele. Sisi ni wanajeshi wa Bwana Yesu. Kwa sababu hiyo ni vizuri kuwa watii katika eneo hili la mapambo, kusudi Mungu wetu aweze kufanya kazi pamoja na sisi. Na Mungu akubariki sana.